Tumekuwa tunajifunza wiki iliyopita kwa habari ya neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukajifunza habari ya neema, tukasema neema ni kustahilishwa mahali ambapo hukustahili. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa leo tutaendelea na somo letu la wiki iliyopita. Tutaangalia watu ambao wametembea na neema ya Mungu wakoje, na pia tutaangalia faida ya kutembea na neema ya Mungu. Mojawapo ya faida nzuri ambayo tunayopata kwa kutembea na neema ya Mungu ni kazi ya Mungu ndani ya watumishi wake hudhihirika.
Yes.
Kazi ya Mungu ndani ya watumishi wa Mungu hudhihirika. Faida ya kutembea katika neema. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 42, Biblia inasema, na walipokuwa wakitoka wakawasihi wawaambie maneno haya. Sabato ya pili sinagogi ilipofumukana, Wayahudi na waongofu wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kudumu kwenye neema ya Mungu kunahitaji neema.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wangapi ambao mimi nawafahamu, wewe unawafahamu, walikuwa wameokoka, watembea na Mungu, lakini ghafla baada ya miaka kadha wa kadha unamkuta amerudi nyuma, amekuwa mdunia kabisa, wala hahitaji mambo ya kuomba tena, wala hamtaki Yesu tena, amemezwa na dunia. Mimi na wewe kuwepo nyumbani kwa Bwana mpaka leo ni neema ya Mungu iliyotushikilia, inayotusaidia tuvuke mahali ambapo tusingeweza kuvuka kwa akili na fahamu zetu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote waliokuwapo kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake, hata akawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mojawapo wao, naye mkutano ya watu wa mji iliyoko. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mtume Paulo walifanya ishara nyingi na maajabu ya kupita kawaida.
Ndiyo.
Kwa nini? Walikuwa na neema ya Mungu ndani yao.
Yes.
Wasioamini walipoona ishara na maajabu makubwa wakaongezeka kwa Bwana, wakaambatana nao. Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe vipawa vya Mungu vikidhihirika ndani yetu husababisha watu wengi pia wamgeukie Bwana.
Ndiyo.
Biblia inasema kwamba wakachukua magodoro wakayatandika, wakaleta wagonjwa wao, ili japo kivuli cha Petro tu kimwangukie mojawapo, na mtu huyo anakuwa amepokea uzima.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Siku hizi za mwisho nataka nikwambie ndivyo itakavyokuwa kanisa hili.
Yes.
Kivuli cha mtu hapa aliye tayari kitawaponya wengi.
Ndio. Yes.
Kivuli chako wewe unanisikia, wewe unanitazama, ukikubali kutembea na Yesu Kristo, ukikubali hii neema ya Mungu utembee nayo, kuna mambo makubwa ya kutisha, ya kushangaza utayafanya wewe kupitia mikono yako, kwa kupitia jina la huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hey. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Paulo mtumishi wa Bwana akiwa akipita tu kivuli chake watu wanapona, wakaleta magodoro, wakaweka majamvi wakasema tuweke njia hii kuu, Paulo atapita hapa, yamkini binti yangu atapona, yamkini Mume wangu atapona, yamkini kijana wangu atapona.
yote, Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Paulo alikuwa kama wewe na mimi.
Ndio.
Alikula ubwabwa kama siku kulikuwa kuna ubwabwa, alikula ubwabwa.
Ndio.
Alichoka kama wewe na mimi. Kwa nini wewe na mimi tushindwe kufanya mambo ya ajabu na kutisha? Neema imepungua.
Ndio.
Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo hai.
Leo.
Hiyo neema hiyo ikupate mahali ulipo kwa jina la Yesu.
Leo leo. Yes mama.
Utembee nayo kwa jina la Yesu.
Ndio.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Napokea. Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 28. Biblia inasema mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu hiyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana tunajua yeye aliyesema hupatiliza kizazi ni juu yangu mimi kisasi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Anasema wakati wa Musa mtu ambaye hakuwa na sheria aliuliwa, lakini sasa je, si zaidi sana huyu Roho wa neema tuliyepewa, anayetuombea, anayetuongoza, anayetusaidia tunaposhindwa, anatutia moyo, anatufundisha. Tukimjeuria Roho wa neema, tukiangukia kwenye mikono ya Mungu, ni ole wetu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiangukia kwenye mikono ya shetani umekwisha. Hasa kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo, katikati tu kwenye wokovu hakuna maisha ya katikati.
Yes.
Wokovu unaamua jambo moja tu, kumkubali Yesu utembee naye, au kwenda ng'ambo ya pili.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi sasa hivi nimeamua hakuna injili ya kubembeleza watoto wachanga. Injili ni upanga.
Yes mama.
Rebasa kata moko rebekata.
Hey. Ndio.
Injili ni upanga.
Yes.
Ukatao kuili lazima ukukate, utoe manyama nyama ya kiroho, mafuta ya kiroho, utupe nje, uwe mtu mkamilifu mbele za Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Naomba makofi yako, mshangilie Bwana tafadhali.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Unajua shetani ni mwongo. Mtu anapookoka ana bidii kubwa kanisani, humkosi. Yaani jambo lolote linahusu kanisa hutamkosa huyo mtu. Lakini baada ya kitambo kidogo anakuwa ni kama amemzoea zoea Mungu.
Ndio.
Natangaza chini ya upako wa Roho wa Bwana, Mungu sio Msukuma, Mungu sio Mjita, Mungu ni Mungu anayetawala na ishi milele.
Tangazo. Yes. Yes mama. Jehova Shama.
Mpigie makofi ya shangwe.
Amina mama.
Hakuna vya kumzoea Mungu hapa, unaichezea neema.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Usiichezee neema, mtu wa Mungu.
Ndio mama.
Neema ikifunua, usichezee neema.
Yes.
Kaa kwa unyenyekevu mkubwa, maana tunapita tu, tuwasafiri, kuna mahali tunaelekea.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wake wa 32. Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa 32 anasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kumbuka mwaka uliookoka, ulistahimili vitu vingi, ulivumilia vitu vingi, lakini baada ya muda tu umechoka. Bwana haji kuchukua kanisa ambalo limechoka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anakuja kuchukua watu ambao wameng'ang'ana na neema hii.
Yesu.
Wanasema sitamwacha Bwana, sitageuka, liwalo na liwe, mimi na Yesu naendelea mbele.
Ndio. Yesu. Ndio. Hey. Amina.
Bwana asifiwe.
Yesu amina.
Mtu kama Daniel, mtu aliyetembea na neema.
Ndio.
Mtu wa neema hakamatiki.
Yes.
Mtu wa neema hafungiki. Mtu wa neema halaaniki.
Ndio mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Danieli mtu wa Mungu, walipoonekana tu kwamba wanamcha Bwana, wanamcha Mungu, wakaanzishiwa kitu. Mfalme akasema, nasimamisha sanamu. Mtu yoyote akisikia ngoma, akisikia santuri na vitu kama hivyo, lazima ainame asujudu.
Yes.
Mtu wa neema habadiliki badiliki.
Ndio mama.
Mtu wa neema ana rangi moja.
Yes.
Danieli akasema, katika hili hatuna haja ya kujibu mfalme. Mungu tunayemtumikia kama asipotuokoa basi acha tuko kwenye moto. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakristo siku za mwisho wamekuwa ni mayai mayai.
Ndio.
Akiwekwa katikati ya mayai, anasema Mungu mwenyewe hapa anajua, Mungu anaona, walinzingira sana, ikabidi waridhishe. Wewe unakaa kuridhisha wanadamu? Kaa umridhishe aliyekuumba, mwenye hatima ya maisha yako, anayejua mwanzo wako, anayejua mwisho wako, huyo ndio ukae na hofu mbele zake.
Yes. Kristo aliye hai, yeye. Yes mama. Ndio.
Daniel akasema, katika habari hii hatuna haja ya kujibishana. Nyie wenyewe mtajaza. Mungu wetu mnamjua, hachangamani. Bwana asifiwe.
Amina.
Ifike wakati kanisa la Bwana, mtu wa Mungu usimame mahali mahali, ukatae kabisa, ukatae.
Yes mama.
Na ukikataa mbingu hushuka.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mambo ambayo ukigoma, Mungu anasema hapa lazima nishuke hapa, niokoe mtu hapa.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe. Danieli wakagoma, wakakamatwa.
Amina. Hey.
Watu wenye neema kubwa ya kutembea na Mungu, wamemsikia Mungu, wanamjua Mungu, wakasema hatubabaiki.
Ndio. Yesu. Ndio. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Moto ukaongezwa mara 7, moto ukawaka, wakachukuliwa, wakapelekwa kwenye moto, wakatupwa. Waliowatupa walienda na moto, lakini watu wa neema waliingia ndani ya moto, wanatembea tembea, wanatabasamu tabasamu tu.
Yes. Hey. Ndio.
Wale watu wa nje wakasema, tulitupa watu watatu, mbona tunaona mtu wa nne?
Wote. Yes. Hey.
Huyu mtu wa nne si wa kawaida kawaida, ni mtu tofauti sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Hey, mambo gani haya?
Hey.
Areseketa makarabaka sokota bakata.
Yes.
Katika shida unayopitia hauko peke yako, yuko mtu wa nne, yuko mtu wa nne.
Hey. Yes mama. Ndio.
Mbona umevunjika moyo wewe?
Yupo. Yes.
Kaa kwenye neema, kaa kwenye neema, itunze neema kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio mama. Amina. Yes.
Maadui wakaulizana, jamani, mambo gani tena haya? Tulitupa watu watatu, tunaona kuna mtu wa nne.
Ndio.
Yule mtu wa nne aliingia baada ya Danieli kufanya mgomo na wenzake.
Hey.
Mgomee shetani kwa jina la Yesu.
Yesu.
Mgomee shetani kwa jina la Yesu.
Yes mama.
Hata akuletee vitu vinameremeta kama hapana. Kuna wakati wa Mungu na kuna wakati wako. Subiri wakati wa Mungu, ni wakati sahihi.
Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Amina.
Baadaye ukienda kusoma mwenyewe kule, watu hawa pia walitupwa kwenye tundu la simba.
Ndio.
Wakasema habari yao hii basi imekwisha. Mtu mwenye neema haliwi na simba, nyama yake ni sumu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu wa neema jamani, anatembea kwa neema ya Mungu, si mbinu mbinu.
Yes.
Neema sio michongo michongo.
Ndio.
Neema sio michongo michongo.
Yes mama.
Neema ikishuka ndugu yangu, hakuna mchongo mchongo.
Hey. Yes.
Neema ikishuka inakunyanyua mzima mzima.
Ndio. Yes.
Watu wanakuona ng'ambo ya pili, wanasema ha, imekuwaje?
Ndio mama. Ha.
Mwambie ni neema ya Bwana, neema ya Mungu ya kutosha.
Ndio. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Acha michongo michongo, mtu wa Mungu.
Ndio.
Michongo hailipi.
Yes.
Michongo ina mwisho. Mungu sio Mungu wa michongo michongo.
Ndio. Yes.
Mungu amenyooka hivi.
Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Danieli hakuwa na mchongo mchongo.
Hey.
Akasema naongea ukweli.
Yes.
Kama si hivyo basi Mungu atatuokoa. Acha tufie kwenye mikono ya Bwana. Lakini hiyo sanamu hatutaisujudia.
Ndio. Yes.
Namtangazia shetani leo ya kwamba hatutamsujudia.
Leo. Yes, mama.
Hataongeze mapigo mara saba, hatutamsujudia.
Tangazo kwa jina la Yesu
Lakini tutamwabudu Mungu wa majeshi, tutamtukuza Mungu aliye hai.
Kristo aliye hai.
Tumekula tutasema utukuzwe Bwana, hatukula atukuzwe Bwana, tumevaa atukuzwe Bwana, hatukuvaa atukuzwe Bwana, tunayo atukuzwe Bwana, hatuna atukuzwe Bwana.
Yeye Yesu. Amina. Ndiyo mama. Yesu. Ndiyo, ndio.
Nisikie makofi ya shangwe.
Amina. Yes mama.
Lazima tumjeurie shetani.
Ndio.
Hata kama huna hela, chukua hela za shetani, kataa, zako zinakuja.
Yes. Yes. Ndio.
Lakini unajua Mungu anajua huu kama vile muujiza mbadala huu, maana sina ada, yani sina chakula nyumbani, na nimeona huyu bwana akaniletea hela mwenzangu. Simtaki, lakini ndio muujiza. Wewe shika moto.
Hey.
Waliokoka wana jawabu moja, sikutaki, nimeokoka.
Yes. Ndio.
Wewe unaambua alafu umeokoka unarembua rembua. Si ngoja nifikirie. Wewe mtu wa Mungu afikiri fikiri.
Hey.
Mtu wa Mungu anakata maneno.
Yes.
Naambia nimeokoka, sikutaki.
Ndio. Hey.
Hela zako sizitaki, vitu vyako sivitaki, na ngoja vya Bwana.
Yes. Ndio mama. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Neema ya Mungu haitaki watu wadili.
Yes.
Umeokoka afu mtu wa madili eti. Tuna dili letu. Wewe.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ndio maana unapata hizo pesa hazikai, wala haujalogwa, wala huna chuma ulete. Hayo ni mapato tu ya aibu.
Ndio mama.
Pale nilifanya mbinu mbinu nikapata milioni 5, lakini hata sijui ziko wapi. Wewe si za mbinu mbinu hivyo zinaondoka kimbinu mbinu.
Yes. Hey.
Za mbinu mbinu zinaondoka kimbinu mbinu, lakini za Bwana zikija areseketa makoribata la seketa.
Ndio. Yeah. Hey.
Roho wa Bwana anakupa mipango, anakuambia fanya la kwanza hili hapa, alafu la pili hili hapa, fungua biashara hii hapa, alafu Mungu mwenyewe anakusimamia hiyo biashara.
Yes. Ndio. Yes.
Kama ni mchicha, Bwana akikusimamia utaenda mbali.
Yes.
Kama ni genge, Bwana akiwepo utaenda mbali.
Ndio.
Naiona neema, naiona neema, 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 neema mchana wa leo.
Hey. Amina. Leo leo.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.